Hii ni ripoti ya wiki.
Wakaweza kufika katika mji mmoja, wakakuta kuna kijiji ambacho alikuwa akiishi Martha na Mariamu.
Somo letu lilikuwa Martha na Mariamu.
Alipofika pale kwenye hicho kijiji, Bwana Yesu pamoja na wanafunzi wake wakapiga hodi. Hebu wote tupige hodi. Fanyaje? Kufungua mlango. Akawakuta ni nani? Ni Yesu pamoja na wanafunzi wake. Ndiye mdogo. Alipomwona Bwana Yesu amekuja leo nyumbani, akasema na mimi hapa naenda kukaa karibu na Bwana Yesu. Akasema yeye anaenda kukaa karibu na nani?
Huyo ni Mariamu ambaye alichagua kukaa karibu na Bwana Yesu.
Lakini
Lakini dada yake Martha sasa,
alipoona ya kwamba wageni wamefika, akajua kwamba
ni shida.
Bwana Yesu ndo amekuja jamani.
Nakwambia kisiburuze kiti, kaa hapo. Kaa. Kaa hapa hapa kilipo.
Bwana Yesu amekuja nyumbani sasa jamani, natayarisha nini?
Pakiburuze uone.
Bwana Yesu jamani amekuja.
Nakwambia unanivimbia tena.
Kisu nitayarishe vizuri. Sasa itakuwa bado nini? Ni nini? Akaona kitunguu niweke vizuri kwa ajili ya kufanyaje? Kukata, lakini hapa
Tulieni mtaona, tulieni.
sasa, mbona vyombo vichafu tena? Mbona vitu vichafu? Lakini wakati wote huo Mariamu ameweza kukaa karibu na nani? Bwana Yesu. Martha wakati wote anahangaika kutafuta nini? Sasa mbona vyombo vingi vichafu jamani? Na hata hivi vichafu napikia na nini jamani sasa? Sasa Mariamu alipoona kwamba Martha alipoona ya kwamba vitu ni nini?
Shughuli ya Martha jikoni ilikuwa sio ndogo, mpaka akaweza kuhitaji usaidizi.
Vingi jikoni, akaona ni heri aende kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Akamwambia sasa, Bwana Yesu, angalia tu hapo mdogo wangu Mariamu amekaa tu na wewe muda wote anisaidii.
Andikeni mtihani.
Huku jikoni kazi nyingi. Sasa kwa nini umemwachia peke yake tu akae hapo wakati tungesaidiana kule wapi? Jikoni. Unajua Bwana Yesu alimjibu nini?
Jibu la Yesu lilimshangaza mno Martha.
Akaweza kumwambia,
Hakuweza kabisa kutegemea angejibiwa hivi.
Martha, Martha, kwa nini wajisumbua? Tazama, Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo mtu hataweza kuliondoa kwake. Asante sana, tujipigie kwa makofi ya perfume. 1, 2, 3.
Na hii ndiyo ripoti ya wiki. Tukutane tena wiki ijayo. Will-skills Challenge. Let's have fun!